Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa mbalimbali zinazojiri hapa nchini, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Taarifa kutoka jijini Dodoma. Baraza la Wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Dodoma mjini limempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake wa kuendelea kujenga makao makuu ya serikali Dodoma na kusema fedha za wananchi zimetumika vizuri kujenga miradi ya kitaifa. Kutokana na hilo, ameahidi kuendelea kumpa ushirikiano katika kutimiza dhamira njema aliyonayo kwa Watanzania. Akizungumza jijini Dodoma katika ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ikiwemo ujenzi wa serikali Mtumba na reli ya kisasa SGR, mwenyekiti wa baraza hilo Mzee Peter Mavunde amesema dhamira ya Rais Samia ni kielelezo cha kueneza maono ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini tumeenda kuona maeneo hayo na sisi wazee tuliona kwamba maeneo hayo ni muhimu kutembelewa. Pamoja na hayo tulikwenda kuona boma la Wajerumani ambao sasa ni ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia tumeona railway station na Dodoma Hoteli. Ni sehemu tu ya maeneo ya kale katika jiji la Dodoma. Hasa rai ya wazee katika eneo hili ni kwamba tunaiomba serikali maeneo hayo yatunzwe, yahifadhiwe, kwa sababu ni sehemu ya historia ya Dodoma. Vizazi vijavyo vijue kwa nini hapa paliitwa Dodoma, vijue vitu vyote ambavyo vipo vilikuwa na sababu yake. Lakini pamoja na hiyo, leo tumepata fursa ya kutembelea mji wa serikali, na kule tumekutana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, anayeshughulikia sera, uratibu na Bunge, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana Mbunge. Tumepata fursa ya kuonana naye na tumezungumza naye na tumetembezwa kwenye mji wa serikali. Tumeuona, tumeona barabara, tumeona awamu ya kwanza ya majengo ya wizara, tumeona awamu ya pili ya majengo ya wizara. Tunachoweza kusema hapa kama baraza la wazee, hakika tunaishukuru sana serikali, kwanza kwa kutimiza azma yake ya kuhamia Dodoma au kuhamisha makao makuu Dodoma. Lakini pili, mpango wake mkubwa ambao unaonyesha wazi kwamba serikali kweli imeamua kuifanya Dodoma kwamba ndio makao makuu ya nchi hii, kwa sababu awamu ya pili yanajengwa majengo ya kudumu, majengo ya kisasa, na tumeelezwa pale kwamba yatagharimu shilingi bilioni 600, lakini kwa kuanzia zimetolewa bilioni 300. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wazee tunampongeza rais wetu kwa kuonyesha utayari wake na uthubutu wa kuifanya Dodoma iwe makao makuu kama ambavyo ilifanywa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia marais wote waliopita kuanzia baba wa taifa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, wote hawa wamekuwa na dhamira ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu. Hatimaye awamu hizi mbili, awamu ya tano, awamu ya sita, wamefika kwenye utekelezaji wa kweli. Rai yetu hapa ni kwamba tunaomba tuendelee kutoa rai kwamba wale wote waliopewa dhamana ya kujenga majengo haya ya serikali, ya mji wa serikali, tunaomba wawe waaminifu, wayajenge kama ilivyokusudiwa, ili wananchi wa Tanzania ambao kodi zao ndio zinatumika waone thamani ya fedha zao, value for money.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Pindi Chana amesema hadi sasa jumla ya watumishi serikali 18,300 wameshahamia Dodoma na majengo 23 yamejengwa katika awamu ya kwanza, na awamu ya pili ujenzi wa majengo 24 katika mji wa serikali umeshaanza. Kwa taarifa na update mbalimbali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Lennox Noel, Uhondo Online TV.
Mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, kama mlivyosema, na mimi naomba nirudie, ulitokana na uamuzi uliofanyika mwaka 1973 kufuatia maelekezo ya chama cha TANU kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aidha, mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 ibara ya 151 Ya vifungu A, B na C ambavyo vinaelekeza vizuri kabisa serikali kutunga sheria ya kuitambua Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, kuhakikisha majengo ya serikali yanajengwa Dodoma badala ya Dar es Salaam, na halmashauri ya jiji la Dodoma linapima viwanja vingi kwa ajili ya makazi, viwanda, taasisi na kuboresha miundombinu ya jiji Dodoma. Hadi sasa jumla ya watumishi wapatao 18,300 wa serikali ikiwemo ofisi ya Rais Ikulu, Bunge, wizara, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na baadhi ya taasisi wamehamia Dodoma katika kipindi cha mwaka 2016 hadi 2021. Kwa hiyo wazee wetu wa Dodoma, nyinyi ndio wenyeji wetu. Nyinyi ndio mnaowakaribisha hawa watumishi na watu wengine. Mtambue kwamba kumekuwa na ongezeko la watu takriban watumishi 18,300. Ongezeko hili la watu 18,300 kwa sisi wananchi wa Dodoma ni fursa. Wale wenye mashule watoto wataenda shule, wale wenye kuzalisha watu watahitaji chakula, wale wenye migahawa, hoteli watahitaji pa kulala wageni, wale wenye mashamba tutahitaji chakula, wenye ng'ombe maziwa na nyama. Kwa hiyo kitendo cha kuhamia Dodoma kwa kweli hii ni fursa, tena ni fursa ya kimkakati. Uchumi wa Dodoma sasa unapanda. Ukichukulia mji kama Dar es Salaam una watu takriban milioni 5, unakuta uchumi wa Dar es Salaam unaenda haraka sana. Kwa hiyo sasa na uchumi wa Dodoma, ofisi hizi za serikali zinapokuwa Dodoma, kuna wataalamu mbalimbali wanakuja wageni, taasisi mbalimbali kuja kuonana na wizara, waziri, katibu mkuu, wataalamu wenye mabasi wanaofanya biashara ya usafirishaji, kutwa mabasi yanajaa. Wiki iliyopita nimeshuhudia, nilienda pale, unaambiwa basi la kwanza limejaa, la pili, haya mengine yanaenda Dar es Salaam mchana. Unakuta kampuni moja ina mabasi 4, wanatoka mwingine saa 6, mwingine saa 7, mwingine saa 8, basi limejaa. Nikafurahi sana, maana uchumi unaenda, vijana wanapata ajira, fursa zinaongezeka. Yani kuingia na kutoka Dodoma, watu ni wengi wanaingia na watu ni wengi wanatoka. Kwa hiyo